Okay, nilikuwa kwetu ni kwa ile familia yenye hakuna mtu anatakanga mtu akiendelea, kwa sababu nilikuja wakati nilipata mtoto, tukaachana na mzee, kuachana nikaenda Warabuni, Lebanon. Kwenda Lebanon nikakuja, na wakati nilikuja, okay, wakati nilikuwa huko mtoto alipelekwa boarding na nikamsomesha boarding primary na secondary, na akamaliza na akapita vizuri sana juu alikuwa na B minor. Mahesabu tu ndiye alikuwa ameanguka, alikuwa na C minor na alikuwa anataka kusomea nursing. Wakati nilienda huko Warabuni nikakuja na pesa, anti yangu akaniomba hiyo pesa, akaniambia nikopeshe hii pesa yako, kuna kitu nataka kufanya nitakurudishia. Sasa wakati wa corona 2019 nilikuja 2019 June. Sasa 2020 nikakuwa hiyo 2019 nimemwekea pesa around ilikuwa August hapo, nikamwekea hiyo pesa 500,000.
No.
Na kumwekea hiyo pesa huko, I mean, huko Lebanon hatukuwa tunalipwa pesa mingi, tulikuwa tunalipwa ukituma na Western Union ilikuwa inafika 17,000. So kugharimia kulipia mtoto boarding, unaona sasa hiyo ndio ilikuwa saving yangu ya 600K, nikamwekea 500,000. Kumwekea hiyo 500,000 hakunilipa hiyo pesa, anililipa pesa nusu, hiyo ingine 300 akakataa nayo. Okay, pale nilipata mtoto akiwa form 2, nikamsomesha. Ile pesa nilikuwa nayo ya juu nilikuwa already nimeifanyisha biashara kumwaga viatu Kamukunji, na ikakuwa hiyo inanisaidia juu nilikuwa nimepata mwalia mwingine, nilikuwa namwagia bado Eastleigh, lakini huyo alikuwa ananilipa within 2 days ama one day, na ingine nilikuwa na mwaga Kamukunji. Hiyo sasa ni ile unauza moja moja, lakini ule nikimwagia 20 ananilipa hapo hapo. Kwa hivyo hiyo pesa nilifanya nayo biashara hiyo 100,000, nikaweza kujikimu kulipia mtoto shule juu nilikuwa nalipa one year. So hii pesa alikataa nayo, mtoto akamaliza shule akasoma akapita vizuri, alimaliza 2022. Mtoto na kupita kwake alikuwa anataka nursing, hakuenda shule kwa sababu hapa sasa corona ilikuja okay, wakati corona iliisha, siliisha 2022, sikukuwa na pesa, sikukuwa na pesa.
2021.
Sasa ati ningesema nitapeleka mtoto shule nayo ile pesa nilikuwa nayo, na ilifanyika hivi, mamangu anauzanga vitu Tanzania, anapelekanga manguo, anatoa huko anapeleka huko. Sasa akasema yeye hataki kufanya kazi tena hiyo ya kusafiri. Akaniambia fanya hivi, twende na wewe Tanzania nikuonyeshe. Saa hiyo mtoto ako form 4 na unajua hapa wakati wa corona alikuwa anafukuzwa after every month, 2 month unalipa kama ni 30K ya term mwingine. By the way, corona iliingia akiwa form 2 mwisho mwisho hapo 2020, ni 2020 March.
2020.
Akiwa form 3 first term. Kwa hivyo hii miaka ingine unaona walisoma ni kama mwaka mmoja na nusu class mbili. Akaniambia twende Tanzania nikuonyeshe, nikupee kama customer wangu wenye walikuwa namwagia vitu, mimi niende Kariakoo, kuna duka nimetafuta na nimepata. Akailipa for 3 months 45,000. Sasa kabla akuje ndio aitengeneze, alikuwa anaenda anarudi, anaenda anarudi. Sasa akaniambia tuende, na akaniambia chukua, fanya hivi, huwezi enda hivyo, utanunua mzigo, nitakupea onda ndio upate pesa ya kukula na ya kulipa nyumba. Sasa mimi na pesa yangu anipee oda. Akanipea oda na akaniambia zile vitu tutanunua, tukanunua, tukanunua, tukaenda Tanzania. Kwenda Tanzania ilifika wakati sasa mtoto anataka kurudi shule, mimi nirudi ndio mtoto aende shule na yeye akuje na pesa. Haya, tukaenda, akani introduce kwa makastoma wake wote, huyu ndio ni binti yangu, ndiye atakuwa akiwaletea mzigo. Sasa mimi sitakuja huku tena. Sasa kurudi, mimi kurudi huku, si mtoto ameenda shule, nimeacha madhe huko, akuja na pesa, akadaisha pesa zote. Kukuja hakukuja na pesa, alinunua mizigo ya kwenda kustock ile duka na pesa yangu. Sasa hii amenitoa Kamukunji. Okay, kukuja nikamwambia nataka nikuje tufanye mahesabu.
Nikaenda. Hakuniambia ati hana pesa ama alinunua mzigo. Nikaenda sasa vile tuliona na face to face, nikamuuliza, si tukae chini tufanye mahesabu ama huku kuja na pesa? Kaniambia mimi sina pesa, nilinunua nazo mzigo. Nikamwambia mzigo ya nini? Ya umenunulia viatu? Ati hapana. Umenunua nini? Ati mimi nimenunua vitu za kwenda kwa duka. Nikamwambia mimi sikuambia, nimekwambia nataka kuweka duka. Hiyo kazi nilikuwa nafanya ilikuwa inanipea pesa. Juu hata haikuwa imenifunga. Unaona kuna kazi nyingine unaweza fanya ikufunge kama ya duka. Lakini hiyo nilikuwa mobile. Juu naenda Kamukunji, nilikuwa na store, naenda na mtu akiniitisha gunia moja ya viatu nampelekea. Huyu mwingine ule mwalia na mumwagia zote. Naendea pesa. Kamwambia mimi sikuwa nimekwambia nataka duka. Na umenifanya vibaya, nipe pesa yangu 300,000. Akaniambia mimi sina pesa, utafanya hivi, we utakaa kwa hii duka, we ukusanye pesa zako, ikirudi hebu niambie 300,000 na si kitu unakuja kumwaga iende, ni duka umeanza. Ni kama vile unaweza weka maunga hapo, mtu akwambia ati ukae hapo mpaka zile unga na mashukari zitaisha, uchukue pesa yako. Na bado unalipa nyumba. Na kazi ni mpya usisahau, 15K. Haya, mi sasa si ungefanya nini? Si ungekaa tu hapo. Juu hakuna mahali ungempeleka. Na unasikia nini sister yake naye alininyang'anya pesa. Huyu naye ameniweka kwa mtego, sasa pesa ipotelee huko. Haya, mi nikavumilia pale. Kukafika wakati nikaona hii duka na hakuna kazi. Ni wakati sasa Ruto aliingia, dola ikashuti. Ati hata ukinunua mzigo mnaenda hasara. Nikavumilia kwa ile duka, nikaona hii, nikalipa miezi kadhaa, nikaona hapa ni pesa natupa. Nalipa mwenye duka na pesa yangu ya mfuko na hakuna kitu mimi nabakisha. Nikatafuta kaduka kengine kadogo. Kaenda nikaweka hizo vitu zote hapo. Unajua nikitoka hiyo Kariokor, nilitoka last year March. Nilitoka na zile vitu alimwaga. Ile hiyo wakati wa 2022. Nilitoka nazo hapo nikaenda nikazifagia Gikomba. Juu wakati juu aliniuliza ati nikamwambia kazi hakuna nini Kariokor. Kazi ni kama hakuna. Nikamwambia wewe ndio ulinifanyia hivi. Nikamuuliza kwani mimi sikuwa nimekwambia duka na wewe ndio umetuma pesa yangu zote zipotee. Kwa hivyo mtoto ako nyumbani bado hajaenda shule. Kwa sababu hii pesa napata hapa haiwezi, napata tu ya kulipa nyumba, ya kukula hatukosi na ya kulipa hiyo duka hatukosi. Lakini hakuna ya kuweka. Sasa mimi nika decide hii nyumba ilikuwa imejengwa hii line. Hii line yote. Hii line yote hii haikuwa imejengwa. Yaani haikuwa imefanywa renovation. Ilifanywa renovation ikaachiliwa, ikafungwa bila dirisha, bila mlango, bila kupakwa rangi, bila anything. Ikafungwa tu. Na madhi akaenda, yeye ndio alikuwa anataka kulifanya renovation. Mimi nikiwa huko Kariokor sasa last year nikafikiria mtoto wangu anataka kusoma. Na unasikia hao watu wote wako na pesa. Anti yangu ako na pesa yangu. Madhe ako na pesa, although nilikuwa nimeambia Mungu mimi nisikawahi lipiwa shule na mtu, na watoto wangu wasikawahi lipiwa shule kama vile sisi tulilewa. Nilikuwa naongea mpaka kitambo vile mtu tu anaongeanga kwa ile maisha unakuanga unapitia. Sasa nikasema nikaamua, madhe akanituma huku. Ndio ni mimi alikuwa ananituma nikuje niokote pesa ninunulie shosho dawa. Ndio zinanunulianga shosho dawa hizi pesa za huku. Ameishi na sukari kutoka 2000 na dawa yake ina costingi 15,000. So mimi nikafikiria nikasema aje, juu nataka mtoto wangu aende shule, sasa nitafanya nini? Wacha nikuje nitengeneze hii nyumba. Sasa na pesa ya hiyo stock yenye nienda nikafagia Gikomba. Na nikanunua kamzigo kadogo. By the way, nauzanga hizi vitu. Nauzanga hizi vitu. Hizi zinaitwa fishing line. Ni za kushona hizi vitu za shanga. Nikanunua kamzigo kadogo, nikasema kaka mzigo hata nikitumia pesa kadhaa hapa, ile faida nitatumia nikikuwa mobile nitaweza kurenovate hii nyumba, alafu niingie ile kapesa kadogo kameacha hapo, nikitumana mzigo inakuja hapo kafaida kadogo, sasa nitakuwa nikibaki nako.
Mimi nikakuja. Hii nyumba nilitengeneza bila madhi kujua. Lakini huyo mtoto wangu alikuwa anajua. Nikamwambia tutaenda kukaa Dandora. Wacha nikakuja, ilikuwa na kufuli nikaivunja. Ilikuwa na mlango by the way. Nikakuja nikavunja kufuli. Kuvunja kufuli, nikaita fundi hapa nje. Kulikuwa na matakataka hapa, nikaenda kutupa, tukapatana na mzee mmoja hapo. Kijana kijana tu, lakini Mkamba. Akaniambia nipe hiyo mkebe, nikamuuliza kwani wewe unauza makaa? Akaniambia hapana, mimi ni fundi. Kamuuliza fundi wa nini? Akaniambia fundi yoyote tu wa kitu yoyo. Kamwambia wewe niambie wewe ni fundi unafanya nini na nini? Akaniambia naweza fundi wa nyumba, wa mawe, wa bao. Hakuna kitu siwezi fanya. Nikamuuliza, nikamuita nikamwambia kuja. Nataka hii nyumba itengenezwe hivi. Saa hiyo ni February. Hiyo ni mwezi ya February na iko na 28 days. Na kule nimekalia deposit, kwa hivyo first lazima nikuwe hapa. Nikamuita nikamwambia hii nyumba saa hii tumebakisha wiki 2 za ndio tuingie March. Nikamwambia hii nyumba unaweza ifanya hivi na hivi na hivi. Akaniambia eh, hebu niprufie utaifanya aje. Akaniambia unataka tuanze wapi? Nikamwambia tuanze hapa. Tukaifanya. By the way alinunulia, tulienda tukapima vioo. Vioo ni mimi nilieka. Hizi zote na hizi za dirisha na hii ingine ni mimi nilieka vioo. Rangi tulipaka na yeye. Akipaka juu na paka huku chini. Tukamaliza nyumba, nikakuja nikaingia hiyo first, nikakuja nikaingia. Kuingia madhe hakujua tumehama, tulikuwa tunakaa Park Road. Na yeye alikuwa anakaa tu huko. Tulihama lakini tukumwambia. Tulimwambia kama tuko huku. Juu angeni pull down. So vile tulihama tukakuja huku, ni kama waliingiwa na wivu. Hiyo pesa alikuwa na ana ahadi ya ndawa. After sasa mtoto akakuja akaingia shule February. North Kinangop. Aliingia North Kinangop huko kwa Ngothi ya masista. Na inalipwa per year ni 180, 185 thousand per year.
Thousand.
Per semester ni 85, 86. Haya, huko ndio tulipata shule. Juu ya serikali alikuwa ameapply akaitwa Gatundu ya therapy. Na yeye alikuwa anataka registered nursing. Haya, nikamwambia usiende hiyo therapy. We kenye unataka kusoma utasoma. Sasa nilikuwa namtia morali. Utasoma tu, wakati wa Mungu ukifika lazima utaingia shule. Haya, mimi kukuja hapa sasa akapata nini, tukaenda huko North Kinangop nikampeleka na akapata shule. Kupata shule kuna pesa, okay, before wacha nikurudishe nyuma kidogo. Before apate hiyo shule tulikuwa tumepata ingine Nyeri. Juu shosho yake, unajua shosho yeye hajatulea na marafiki wake wale walikuwa naishi na yeye, alikuwa naishi tulikuwa anaishi Eastleigh. Tukigrow wale marafiki alikuwa na wao ndio bado ako na wao. Kwa hivyo wanajua historia yake yote. Hakuwahi kuwa ona na sisi hajai tusomesha. Walikuwa wanajua, hata leo waleo wanajua. Hata watoto wao wanajua mama yetu hakukuwa na sisi. Sasa ni kama alikuwa anataka kuprufia marafiki yake wakati wako na huko, anawaambia yeye mtoto yeye tunataka unatafutia elimu shule, nataka asome sijui nini nini. Akatuambia tuende Nyeri, tukapata shule na tukaambiwa tuweke nini, tuwekelee pesa 50K. 50K ilikuwa ya kushika ile kiti ya registered nursing juu iko na demand sana. Kufika kwa nyumba, mi alinipigia simu akiwa Tanzania, yeye hamtaki kwenda shule, hutaki mtoto asome. Mi tukapanda gari tukaenda mpaka Nyeri, tukaenda shule, tukakuja na tukamwambia tumeambiwa tuweke 50K, sikuwa na 50K saa hiyo. Tumeambiwa tuweke 50K mpaka September, mpaka March. Tulienda May, intake ya May, yani sasa wakiregister na waingie September. Yeye alisema hiyo ni pesa mingi sana, yake haiwezi lala. Na ni mtu ako na mamilioni kwa benki, kwa mpango. Haya, sisi tukakaa ni sasa mtoto ni kama alikasirika, akaongea, akamwambia shosh, wewe ndio ulisema twende tutafute shule na saa hii umesema pesa yako ni mingi. Sitaki pesa yako, hata usinilipie. Mungu tu atanisaidia na nitasoma. Hiyo tukanyamaza. Kunyamaza tena akauliza, haya, hamkwenda kutafuta shule?
Kamwambia si tulienda na ukasema pesa yako ni mingi. Sasa unasema aende wapi na kiti iliuzwa? Kupiga simu nikaambiwa na mwenye sasa nini wa registration huko kwa ofisi, akaniambia kiti juu hamkuwekea, hata mngepiga simu ama muwekelee 10,000 tungewawekea kiti. Lakini saa hii kiti iliuzwa. Hiyo tukamaliza. Akatuma mtoto tena. Akamwambia wewe enda. Mimi nikamwambia mtoto mimi siendi. Na juu mimi sioni shosho yako vizuri, hiyo ni kazi ya bure na kufanyi. Akarudi tu the same same shule. Lakini akapata unajua almost nini jina yake juu iliapia pale alikuwa ameenda kuuliza na wakafidi vitu zake zote. Vile walienda huko tena akapewa kosi ingine mbaya yenye hataki kukuja. Mimi nikamwambia usiende hiyo kosi, wacha kuenda hiyo kosi, wewe utapata yenye unataka. Tukafanyishwa kazi ya kutafuta mashule mashule mashule, kwenye wote tunaenda tunapata, lakini hataki kuwekelea ile pesa. Sasa brother yangu anakuanga askari ako huko Mombasa. Akaniambia, akaniekea 40,000 kwa hii kosi sasa yenye amerudi mara ya pili, akaona, nikamwambia ni ile mbaya, nikamwambia usiingie hiyo. Hii pesa ni madhi ni dota yangu alitumiwa ya sasa ya kuwekelea ya kiti kabla mimi nijipange nitafute ingine. Haya, tukasema, nikamwambia mtoto usiingie hii shule, wacha tuende tutafute shule ingine, najua hii mwezi ikikuja tutatafuta. By the way tulizunguka, hakuna mahali hatukuenda. Haya, hiyo pesa tukasema, Maria akauliza ni ate kama arudishie brother, nikamwambia hapana, hii pesa usirudishe, fanya hivi, ifanya kazi na ifanyishe kazi, ile faida itakuwa imenini imeingia kwa hii pesa juu ni 40K, tutakuwa itaweza kupeleka mtoto shule kumuingiza for the first semester kabla tu tupate ingine. Akafanya hivyo, kufanya hivyo ile pesa akaionjolivia sasa kutoka hiyo February, hiyo Januari, hiyo March mpaka sasa hii mwaka ingine sasa hii mwaka sasa ya February ndio aingie February, lakini tulikuwa tunailipia November ndio sasa wa clear everything 100K first ya kuingia. Na mimi nikafanya shopping sasa, shopping ya kila kitu zenye walikuwa wameandika. Nilikuwa sasa kutoka nisikia tuende huko. By the way shopping hata nilianza kufanya kama hajawahi nini ameapply ya KMTC ya serikali, ndio nilianza kufanya shopping yake ya nursing. Nilikuwa nimefanya tu vitu tudogo tudogo hivyo hivyo hivyo, hii mavitabu kubwa ya A4 nilikuwa nimeanza kufanya juu nilikuwa mimi na yani hisia zangu zilikuwa nizanambia huyu mtoto tu ataingia hii shule na ile ya kuweka imani. Sasa mtoto akakuja, tukaenda huko Kinangop. By the way tuliambiliwa na msichana walikuwa nasoma na yeye secondary. Alikuwa anasoma wanalala kibu moja huko Kagwe. Precious Blood. Akaenda, tukaenda na akapata interview. Kupata interview tukaambiwa zile pesa tutalipa. Na tukakuja sasa ile pesa kukuja hiyo sasa Septemba, Novemba madhi walikuwa naenda China na sister yake. Ile pesa tulimpea kuonjolivia, hakuna kitu aliongeza yake. Alichukua ile 270K, unajua kuna hii 40 yenye ilikuwa capital. Na usiniambie ati hiyo 40K imepata tu profit ya 30K the whole of the year. Juu mimi najua kazi ya Tanzania iko na pesa. Unaweza mpatia hata 30K na pago akuletee 10K. Kwa hivyo hiyo alikuwa ameonjolivia hiyo pesa ilikuwa mingi, ni vile hatukushughulika. Akalipa 70. Kulipa hiyo 70 na mimi nikaekelea ingine 30. Sasa ikakuwa sasa school fees ya mtoto imemalizika, nikaendelea kufanya shopping juu sikuwa nimemaliza. Sasa juu walikuwa wameandika vitu ziko na pesa mingi na nikamaliza shopping. Siku ya kumpeleka shule mtoto ikafika hiyo sasa February na nikampeleka mimi. By the way, tulifika huko tena tukaambiwa tununue kitabu ingine ya 10K na tutoe pesa ingine ya 12K. Kitabu ilikuwa 12K na registration ya hiyo registration yao inaitangwa aje? Ni KEM ama inaitwa aje? Iko na jina hapo. Tukaambiwa na hiyo haikuwa kwa list. Tukaambiwa tena tulipe 10K.
Na mzazi hatoki hapo bila kulipa hizo sasa 24 22K. Tukampigia simu, yeye alisema hana pesa. Okay, nikapigia bradhangu, akalipa moja na mimi nikalipa ingine. Sasa mtoto nikamwacha shule na nikakuja. Kukuja hiyo siku kulikuwa kumenyesha sana, kulikuwa na mvua hiyo February. Nikatoka huko North Kinangop nikakuja nikapata Nairobi kumenyesha na nilifika saa 2. Sikukuja hapa, nilifika pale Park Road. Alikuwa amenigojea, alikuwa amenipigia simu, "Umefika wapi? Umefika wapi? Umefika wapi?" Haya, kufika kwa